Naomba ukae mwaka wako wa mwisho wa kuteseka, uwe na furaha siku zote, uwe na amani. Ujue kuna watu tunakutegemea. Nakupenda sana.
Stop crying.
Kila nikikuona unalia nakuwa naumia. I wish ningekuwa na uwezo wa kufanya kila kitu uwe na furaha. Usahau your past. Uwe happy always.
Thank you.
Watu hawajui lakini you are the best mom. People don't know, lakini yani you are the best. Mi watu wanaweza wakaniona mimi ni mtoto mbaya, labda wewe ni mama mbaya, lakini no, you're not. People don't know. I hope you'll always be happy from now on.
Thank you.
Uwe strong, uwe na moyo mgumu, usilie. You have to take care of yourself. Eat healthy, pray. Make sure you pray every day. Mimi nakupenda sana. Your friends are here also, they love you.
Sawa.
Promise me from now on you won't cry. You won't have any kind of stress. Please.
I promise.
'Cause unakuwa unaniumiza sana. People don't know, lakini it's very painful kwangu. Some of your friends know. Lakini you have to know wewe ni mtu mzuri sana. Don't have any regrets. Please. Naomba Mungu akupe maisha marefu. Maisha yangu bila wewe yani hakuna kitu. You're my everything.
It's okay, Paula. I love you.
I love you more.
Hiyo ni video ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Paula akimwaga machozi, analia, na maneno mazito ambayo alikuwa akiyazungumza ndiyo yameleta mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wamekuwa wakikomenti na kujiuliza kwamba huyu Kajala ambaye sisi tumekuwa tukimuona ana furaha, kumbe huwa ana furaha katika maisha yake na amekuwa akilia mara kwa mara. Sasa chanzo cha kulia kwake au kukosekana kwa furaha yake ni kitu gani? Hapo ndipo ambapo mjadala mkubwa umeweza kujitokeza. Hiyo ni video ambayo imerekodiwa katika tukio la kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa ya Kajala Masanja. Kila inapofika tarehe 22 mwezi Julai huwa anasherehekea kumbukizi yake ya kuzaliwa, anaongeza mwaka mwingine. Sasa akawa amefanya party fulani hivi kama ambavyo umeona, alikuwa na ndugu jamaa na marafiki. Mtoto wake akatoa maneno mazito ambayo yameibua mjadala mkubwa sana. Analia, anasema, nakupenda mama, natamani nikuone una furaha muda wote. Unapokuaga unateseka au unakosa furaha huwa naumia sana. Ni hujui kwamba kuna watu tunakutegemea. Mitandao inaweza kaa inakuona wewe si mama bora, lakini kwangu wewe ni mama bora sana. Naumia pale unapokuaga unakosa furaha na unalia mara kwa mara. Sasa watu wakawa wanajiuliza, hivi kumbe Kajala huwa anakosa furaha? Mbona si huwa tunamuona mara nyingi anaenjoy, yuko na Harmonize nchi tofauti tofauti, na wakiwa Tanzania unaona wapo jimu, wanajiposti, wanakula bata nini. Kumbe mwenzetu pale nyuma pazia anakuaga na majonzi mazito ambayo tunakuaga hatuyafahamu. Sasa watu wakawa wanajiuliza nini itakuwa chanzo cha kilio chake. Sasa habari nyepesi nyepesi zilizotufikia ni kwamba Harmonize na Kajala, kile ambacho huwa watu wanakiona katika mitandao, nyuma ya pazia kuna mengi. Ingawa si kwa Harmonize na Kajala peke yao, mahusiano mengi haswa ya mastaa wamekuwa ni watu wa kupretend. Unapowaona kwenye mitandao wako wenye furaha, wenye nini, lakini nyuma ya pazia kuna mengi huwa yanaendelea. Na kama ambavyo unafahamu kwa sasa kati ya Harmonize na Kajala Kuna gogoro zito ambalo limekuwa likiendelea kati yao. Kuna ile video ya Harmonize ambayo alirekodiwa akiwa jukwani kwenye show yake ile katika usiku wa fainali ya kombe la dunia. Alikuwa na show pale Tabata, akana anazungumza, anasema Kajala hamuheshimu, Kajala anamdharau kwa kuwa yeye ni mdogo kwake. Tunafahamu Harmonize na Kajala wanazidiana umri, Kajala ni mkubwa kwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize akasema Kajala anamdharau, hamuheshimu kwa sababu yeye ni mdogo kwake, anamfanyia vituko. Kwa hiyo ikaonekana mwisho wa siku hawako sawa, na mpaka sasa inasemekana kwamba wametofautiana. Sasa maneno na kilio cha Paula ni kama kikapigiwa mstari kwamba Harmonize atakuwa ni msababishi mkubwa wa Kajala kukosa furaha. Unafahamu kwamba penzi hili limekuwa likipitia songo mbingo nyingi sana. Sio mara ya kwanza wala mara ya pili kwa wao kuwa pamoja na kuachana. Tutarajie pia wanaweza wakawa sawa wakamaliza tofauti zao, na hata kama itatokea ndo wakawa wameenda kimoja, huko mbeleni lolote linaweza likatokea, kwa sababu tuliona hapo katikati Harmonize aliachana na Kajala akaenda kumdate Posh Queen, akadate watu wengine, lakini mwisho wa siku wanarudiana, wamevishana pete, wamechumbiana, na mwisho wa siku ndo kama haya yaliyotokea. Na tunafahamu kilichotokea kati ya Paula na Harmonize huko nyuma, mahusiano yao yalivyokuwepo mpaka kufikia ile zimataa. Vitu ni vingi kati yao ambavyo hatuwezi kuvimaliza tukisema tuvizungumze, lakini kubwa zaidi ni video ambayo imeumiza watu wengi. Watu wa kwenye mitandao walivyo sasa na vituko wanasema, yani umeniliza hadi mimi, yani umetukatia kitunguu kweli, machozi ya karibu yamenitoka. Unalia hujui wanalilia nini. Je, kama una rekodi wenzetu, unakumbuka kipindi kile walikuwa wana show inaitwa Mom and Daughter, ile reality show yao, walikuwa wana vituko vingi sana wanavirekodi, lakini baadaye tukaja tukajua kumbe ilikuwa tu ni show iende hewani, lakini hakukuwa kuna ule reality ule kabisa 100%. Kwa hiyo yale machozi watu yanawatoka. Yaani umeniliza kweli Paula. Ni upi mtazamo wako katika video hiyo? Na acha mtazamo wako sehemu ya comment. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Naomba ukae mwaka wako wa mwisho wa kuteseka, uwe na furaha siku zote, uwe na amani. Ujue kuna watu tunakutegemea. Nakupenda sana.
Stop crying.
Kila nikikuona unalia nakuwa naumia. I wish ningekuwa na uwezo wa kufanya kila kitu uwe na furaha. Usahau your past, uwe happy always.
Thank you.
Watu hawajui lakini you are the best mom. People don't know, lakini yani you are the best. Mi watu wanaweza wakaniona mimi ni mtoto mbaya, labda wewe ni mama mbaya, lakini no, you're not. People don't know. I hope you'll always be happy from now on.
Thank you.
Uwe strong, uwe na moyo mgumu, usilie. You have to take care of yourself. Eat healthy, pray. Make sure you pray every day. Mimi nakupenda sana. Your friends are here also, they love you.
Sawa.
Promise me from now on you won't cry. You won't have any kind of stress. Please.
I promise.
'Cause unakuwa unaniumiza sana. People don't know, lakini it's very painful kwangu. Some of your friends know. Lakini you have to know wewe ni mtu mzuri sana. Don't have any regrets. Please. Naomba Mungu akupe maisha marefu. Maisha yangu bila wewe yani hakuna kitu. You're my everything.
It's okay, Paula. I love you.
I love you more.